Sisi tumekuja wawili. Sababu iliyotuleta wawili, parokiani kwetu kuna kipaimara.
Ah,
Mwenyekiti Mr. Nandonde kabaki kule parokiani, katibu msaidizi Anthony Gera kabaki parokiani, katibu yuko safarini
Basi ongea.
anaitwa Mr. Justin Kampuni. Mimi hapa nimeambatana na mweka hazina, naomba asimame, mzee wetu Paulo Deogratias Bomani. Na mimi mwenyewe naitwa kwa majina naitwa Aviti Mshumbusi, mimi makamu mwenyekiti.
Yaani clear. Basi kama wana kipaimara unaweza kuwalaumu. Kwa kweli lazima tuchukue jukumu. Baada ya Kimanga tuende Kristo Mfalme Tabata, ambaye katibu wetu wa dekania ndugu Kazinduki ametuma ujumbe na aliweka kwenye group, nadhani umeona.
Yuko na wazungu.
Yuko na Wajerumani amesema. Kwa hiyo karibu baba mwakazina.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi binafsi naitwa Deodatus Mtolera, ni mweka hazina wa UWAKA Kristo Mfalme. Mwenyekiti wetu Mr. Mfungahema yuko nje ya nchi. Makamu wake yuko safarini Moshi. Katibu ndio Mr. Kazinduki ambaye ana shughuli nyingine muhimu. Msaidizi wake anauguliwa kama ninavyouguliwa mimi. Bila shaka mmeniona kwa muda mrefu nilikuwa sipo. Mke wangu ana shida kidogo. Kwa hiyo kwa tangu mwezi Disemba kidogo tuna matatizo, tushaenda India mara mbili bado tunauguza. Kwa hiyo nimekuja tu angalau kuwepo na mtu mmoja ambaye atuwakilishe. Asanteni sana.
Kwa kweli na mzee alituambia anauguliwa, kuuguliwa na mama nadhani ni shida, lakini pamoja na yeye anajikongoja, anajitahidi. Tunakupongeza, tutaungana naye, tuungane naye katika kumwombea mama, msimwache peke yake, na ikiwezekana mlioko karibu kumtembelea mpaka nyumbani, manake ndio utume wenyewe. Tunashukuru. Baada ya hiyo twende Vingunguti. Mwenyekiti aliomba udhuru tangu jana, aliomba udhuru jana. Yeah. Vingunguti mliopo?
Wanaume wa Katoliki. Mimi nazungumza ni makamu mwenyekiti, naitwa Matias Tomasi Mzeru. Mwenyekiti wetu anauguliwa leo, ameenda hospitali. Ninaye katibu wangu Alex Martin, katibu mkuu, na msaidizi wake Francis Miso. Nani mweka hazina wetu, bahati mbaya kuna kikao pale kanisani, kwa hiyo leo anashiriki.
Sawa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio na mimi kwenye mkutano.
Tunamshukuru Mzee Tibaijuka alitupa lifti wakati tunakuja huko.
Nipo kwenye mkutano.
Sasa lakini pamoja na hayo kuna taarifa ya msiba kutoka pale parokiani kwetu. Tumepata msiba wa Brother Mafui.
Yule brother amefariki?
Amefariki jana saa 4.
Subiri.
Kwa hiyo ndio maana wengine tumechelewa kidogo, tulikuwa tunafuatilia hiyo taarifa pale parokiani. Tumsifu Yesu Kristo.
Poleni sana.
Asante.
Na yule brother alikuwa anaumwa, alikuwa anaumwa, afya yake haikuwa.
Alikuwa nzuri.
Basi poleni sana, huo ni msiba mkubwa.
Asante. Asante.
Tunashukuru. Baada ya Vingunguti twende Stakishari kwa katibu wetu msaidizi. Stakishari karibuni, sababu katibu ndiye anaandika minutes, kama kuna mwingine basi.
Ongea, simama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na mimi hapa ni makamu mwenyekiti kutoka Stakishari UWAKA. Sasa tuna mkazina wangu naye hapa
Katibu
alafu mwenyekiti wetu ni katibu kwenye meza yako, katibu msaidizi Kosa
wao wamekuja watatu.
watatu ndio.
Yule anayezungumza naye anajitahidi kwa sababu mara nyingi yuko Kia, yuko Mwanza Airport. Yeye ni engineer wa ndege baba.
Ndio.
Kwa hiyo unaona hizi ndege zinazopita juu yeye sasa. Bwana Msimbira, tunashukuru kwa kujitahidi kufika.
Asante, nashukuru.
Tunawashukuru sana. Baada ya Stakishari, Mongo la Ndege tayari, Ulongoni.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Sisi kwa tulikuwa tuje wote na kadi ilivyotokea, nadhani mwenyekiti jana alikupa taarifa. Tulikuwa na kikao, tuna maandalizi ya miaka 10 ya parokia. Katibu wangu ni katibu vile vile kwenye kikao, mwenyekiti wangu ni mwenyekiti wa hicho kikao na mimi ni mjumbe. Wakasema hapana, sisi hatuwezi kwenda, lakini hatuwezi kuliacha hili kwamba tusiende wote. Na mweka hazina vile vile ambaye ndo mweka hazina wa dekania vile vile ana udhuru hata kwenye parokia hata kuwepo ana udhuru, alitupa taarifa toka juzi. Kwa hiyo tukaona hapana, tutume mwakilishi, na mwakilishi mwenyewe ni mimi ambaye mimi kwa majina naitwa Boniface Livinus, ni katibu msaidizi wa UWAKA parokia ya Ulongoni B. Asanteni sana.
Asante sana, lakini tupe taarifa kwa sababu yeye amefika hapa anaulizia namna ya kulipa hela ya dekania, nayo aiseme pia, ili kama kuna mwingine unataka kulipa uweze kulipa, hatutoki hapa bila kulipa
Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kujadiliana, lakini tukafanya maazimio kwamba jamani, pamoja na haya yote lazima twende na uwakilishi. Tukapendelea kwamba tulipe hela kwenye simu kwa kutumia akaunti ya dekania.
dekania.
Kwa hiyo tumefanya malipo tayari kwenye namba ya akaunti ya dekania kupitia simu, kupitia kwenye M-Pesa. Kwa hiyo tumeituma kule. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba wao hawawezi kuja, lakini wakasema uende na kiasi fulani ulipe kwenye dekania na uhudhurie kama katibu msaidizi na ufanye malipo. Na malipo nimeyafanya tayari, yameenda kwenye akaunti ya dekania. Tumsifu Yesu Kristo.
Ungekisema hicho kiasi kingetuhamasisha.
Kiasi kimelipwa hichi hapa mwenyekiti. Kipo. Sasa mwenyekiti inabidi akisome, naweza nikakisoma nikawa
Ukawa sawa.
nimetumiwa hapa nikabidi nikiweke cha mwisho kile kabisa.
Confirmed. T shillings 200,000 sent to Tips Mkombozi for account hiyo dekania ya Segerea. 200,000 asubuhi hii.
Kwa hiyo unaweza ukalipa kwa simu. Kwa hiyo nadhani mwenyekiti hata hili naweza tukalipitisha kwamba unajua hela kuja kwenda kupanga mstari kule, muda mwingine watu wanashindwa kupata, lakini ukiwa kwenye simu, kwa mfano sisi huwa tunatumia M-Koba kwenye parokia yetu. Kwa hiyo tumefanya kuhamisha hela kutoka kwenye M-Koba kuileta kwenye simu, then kufanya malipo kwenye dekania. Imeturahisishia sana, tumeona uwepesi. Kwa hiyo na hata nyie hiyo experience inaweza ikawa nzuri. Kwenye jimbo kidogo kuna ugumu. Kilipa kule kidogo madeni huwa hayaonekani, unaweza kukuta hujalipa. Kama juzi tumelipa kwenye simu lakini hatujaandikwa mpaka tumefanya reconciliation tukawaambia ndo kaandika. Lakini kwenye dekania tunajua tuko na viongozi wetu, unaweza ukalipa ukamuonesha message then aka update. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Tumpigie makofi. Parokia teule mbili. Tuanze na Bangulo.
Wanaume Katoliki, mwenyekiti, mimi nimekuja na uwakilishi wa makamu wangu mwenyekiti Bwana Gastus Agustino. Viongozi wangu wengine watatu wana majukumu maalum pale parokiani. Sisi parokia teule ya Bikira Maria wa Fatima Bangulo sasa hivi tuko kwenye project ya ujenzi wa nyumba ya mapadre, na wiki iliyopita tulikuwa kwenye kikao cha halmashauri ya UWAKA jimbo pale Kinyerezi. Msimamizi wetu wa kiroho Baba Leonardo Amadori aliwaita viongozi wa kamati tendaji akawapa maelekezo ambayo tunaamini ni maelekezo ambayo yametoka kwa askofu kwamba wajitahidi wafanye kile wezavyo ifikapo mwezi Desemba au kabla ya hapo nyumba imeshakamilika. Tuna imani inawezekana padri tayari yupo anahitaji kuja kwa ajili ya huduma. Sasa kutokana na hilo, halmashauri ya walei parokia teule mwenyekiti amelazimika kuitisha mkutano wa dharura wa halmashauri walei, na sisi kama UWAKA tuna project tulipewa kwa ajili ya mchakato wa ujenzi huo. Sasa tukaona wale wenzetu watatu watuwakilishe kule, alafu mimi na makamu wangu tuje huku. Kwa hiyo wote watatu wako kule. Katibu mkuu Bwana Ndolimana Gabriel, katibu msaidizi Bwana Cosmas John na mweka hazina wetu Bwana Peter Legoshola ambao ndio secretariat. Kiutendaji kamati yangu iko vizuri, tunajitahidi, tunafanya kazi, na kwa kweli UWAKA ni moja kati ya vyama tegemeo katika parokia teule. Hata Baba Madoli analitambua hilo na hata wazazi wetu hapo wanalijua hilo kwamba tuko vizuri. Kama nilivyoahidi jana, madeni yetu mpaka kufikia katikati ya mwezi wa 9 tutakuwa tumekwisha kamilisha deni letu lote, kwa sababu hivi tunavyoongea kule parokiani tumeshaanza mchakato wa kudai madeni kutoka kwenye kila jumuiya, na tumepeana kule deadline mpaka kufika tarehe 30 ya mwezi huu kila jumuiya iwe imeshakamilisha deni lake. Ili tubaki kufuatilia ile wiki moja zile ambazo zinaendelea. Na ndio maana jana kwenye kikao nikatoa bile kwamba ifikapo katikati ya mwezi wa 9 tutakuwa tumesha clear deni letu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaume Katoliki.
Nguzo imara ya Jina
Asante.
Asante sana.
hujataja. Hujajua majina. Okay.
Naitwa Bwana Anthony Valonge. Huyu rafiki yangu sana hapo.
Alitaka asikie jina lako ya.
La makamu nimetaja.
Nawe jitaje bwana.
Gastus Augustina.
Basi tunashukuru. Manabii
Tumsifu Yesu Kristo.
milele amina.
Kwa majina naitwa Maximilian Ruben Lyapembile. Mimi ni katibu UWAKA parokia teule ya Manabii. Mwenyekiti yuko kwenye kikao cha kamati ya ujenzi, maana pale kuna maeneo tunanunua. Sasa mwenyekiti yeye amekuwa mwenyekiti vile vile wa kamati ya ujenzi, kama huyu aliyetoka kuongea hapa kwamba na sisi tumepewa malengo pale kwamba baada ya muda inatakiwa nyumba ziwe zimejengwa pamoja na viwanja viwe vimenunuliwa viliokuwa karibu yetu pale. Kwa hiyo mwenyekiti yuko kwenye kikao. Mwenyekiti msaidizi amesafiri, ameenda Kilimanjaro, amepata matatizo. Kwa hiyo naye ameomba udhuru. Katibu msaidizi huyo kwa kweli sina taarifa naye. Mweka hazina naye yupo kwenye kikao hicho ambacho amekaa. Hivyo nimehudhuria peke yangu. Kama kuna michango, kuna nini, basi nitaenda kwa wawakilishi michango.
Sawa, tunashukuru, tuwapigie makofi. Makamu mwenyekiti, una la kusema?
Hana sare.
Hana sana.
Hana sare.
Kuhusu sare ninayo, nafikiri Jumamosi waliohudhuria pale waliniona nimevaa.
Hapa hujavaa.
Jumamosi
Hapa hujavaa.
Jumapili.
Hapa hujavaa.
Jumapili kwenye kikao cha jimbo pale. Nafikiri mlinikuta nimevaa na bado nilinunua zingine.
imekuwaje? Kama unayo imekuwaje leo?
Hapa hujavaa.
Hapa hujavaa.
Ni kweli hapa sijavaa, lakini pale nilivaa na nimewanunulia wengine kwa bure.
Hii ya pale achana nayo, tunasema hii. Sisi tunasema hii.
Hapa.
Hii hapa kilichotokea kwamba hata mimi mwenyewe, yani hata mimi mwenyewe
Mama hajakunyoshea labda.
Hajaoga.
sikustahili kufika kwenye huku kwa sababu kile kikao mimi ni mweka hazina wa kamati ya ujenzi. Kwa hiyo sasa tulikubaliana kwamba inabidi tu tubaki tutoe udhuru. Lakini tulipofika pale mwenyekiti akaniambia hapana, tukisema wote tubaki kabisa itakuwa sio kitu kizuri. Hivyo akaniambia bwana, wewe jitahidi, fanya ufanyavyo uende.
Tumekuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nimekuja tu kwa dharura kama nilivyo, lakini mpango wetu wa awali
Mimi nadhani kwa hiyo sababu inatosha, sio? Halafu ile ya alama yetu tuliyosimamisha pale kanisani kumpa padre, bahati mbaya ni parokia mbili mpaka sasa hivi.